One boyfriend. So one day nikitoka job nilimpata akiwa ready kunikula. And mi nikamwambia ni sawa, let me freshen up then we start the game. I went and freshened up, nikarudi. Nilikuta hiyo kitu imesimama not normal na si kawaida venye inakuanga. So nikamuuliza what's up, mbona leo it is too much big? Akaniambia usijali, maybe it's because nimekumiss. Mi nikamwambia sawa. This guy hata kuanza na romance, alienda tu direct. So first shot ilikuwa ni hiyo, sijui anaita kifo cha mende. Then the second round akaniambia let's do it in our best, yani ile yenye tunapenda. Mi nikamwambia ni sawa. Sijui hiyo inaitwa aje, nikainama akaingia. So in the process ya kujienjoy akatoa and then he started there behind me without knowing, nikashtuka ameingisha kwa hiyo shimo. Till today I've never healed and I'm passing through a lot of pain. And the worst part is the boy went akaniblock, saa yako US.
We, kwani akiingiza hapo ulikuwa umelala? Au huku unasikia iko wrong hole?
So alifanya with ile he was doing it with a lot of energy na haraka haraka. So mi sikujua the moment alitoa kuirub, mimi akili haikukuwa hapo because I was enjoying it when it was in the other place, in the normal place. So from nowhere mi nikashikia ameingia pa na kutoka.
We understand that it is a sad story, but it is the way that you are describing it. The problem is you. You are the problem. We did not intend to laugh. But now, oh, Aki, man, many, many, we are really sorry. But at least sasa imepona.
Haijapona because aliniacha nikiwa hapo nyuma kulianza, aliniacha by the time alitoka nilikuwa natoa damu, kuangalia nilikuwa nimeraruka kiasi.
Oh,
So kwenda kwa OC wakaniambia there is no way tunaweza kukusaidia juu ni sehemu kadogo, enda ujichome na maji. Nilijichoma for one week but haijaishikana.
I'm sorry. Wewe unanichekesha. It is you who is funny. I don't intend to laugh. Sasa
Unanichekelea na mimi nalia. Sawa tu.
Nataka kuuliza aje. Eh, madaktari wanasemaje? When you talk to doctors, what are they saying?
The doctor mwenye nilienda kwake anishughulikia alianza tu kuniambia venye mi niko careless. How could I accept such a thing, eti niende ni report police station huyo mtu ashikwe kama kesi. He was my boyfriend by then. Since he did that to me, akakaa tu like 2 days na yeye kumbe alikuwa ashapata visa yake shatoka na akasafiri.
Pole kamam. We hope that you we wish you a quick recovery.
Thank you.
Sawa kamami. Tunakupenda and we wish you a quick recovery.